Vipi, hii ni KiL TV Online, karibu tena katika session ya tafakuri. Leo nataka kushare na wewe tafakuri yenye anwani inayosema ufanye nini pale unapokataliwa, au ni nini ufanye pale watu wanapokukataa, ambayo imetayarishwa na Mwalimu Joel na kuletwa kwako nami Mwalimu Ramadhani Hamza. Karibu. Ni watu wengi sana wamepoteza tumaini la maisha yao, wameshindwa kufuatilia malengo yao, wamepoteza nguvu ya vipaji vyao, wamekata tamaa kwa sababu ya kukataliwa. Kuna watu wameshindwa kuendelea na maisha ya furaha katika mahusiano kwa sababu kuna wakati walikataliwa. Kuna watu wameshindwa kuendelea kuwa na matumaini katika biashara kwa sababu kuna kitu walikitafuta wakakataliwa. Kuna watu ambao wameshindwa kuendelea kutafuta kazi wanayoipenda kwa sababu walikataliwa wakati fulani na kujikuta wanakata tamaa. Sasa kuna mtaalamu mmoja alishawahi kusema maneno mazuri sana. Yeye alisema, kila wakati nilipokuwa nimekataliwa kwa kitu ambacho nilikuwa naamini ni kizuri sana, kumbe nilikuwa sijui, nilikuwa naelekezwa kwenye kitu ambacho ni bora zaidi kuliko kile ambacho nimekataliwa. Sasa ukweli ni kwamba wengi sana miongoni mwetu tunapokataliwa tunaona kama vile tumekosa, tunajiuliza maswali mengi sana, tunajiona pia kama thamani yetu imepungua. Kuna watu ambao hata leo wamejiona hawana thamani kabisa kwa sababu walikataliwa. Kuna watu ambao walikuwa wanaamini wana uwezo mkubwa sana kwenye kazi, lakini walipojaribu kuapply wakakataliwa. Lakini pamoja na hayo yote ni kwamba kuna namna nzuri ya kuhandle rejection kwenye maisha yako, badala ya kuwa ni kitu ambacho kinakuathiri ikawa ni kitu ambacho kinakusaidia. Sasa kuna mambo manne ya msingi sana unatakiwa kuyazingatia kila wakati unapokutana na hali ya kukataliwa kwenye maisha yako, ili isikuathiri na badala yake itumike kama kitu ambacho kitakubeba na kukupeleka mahali ambapo unaweza kwenda. Jambo la kwanza kabisa unatakiwa kuelewa ni kwamba kila wakati unapokuwa unakataliwa, Mungu anakuepusha na jambo fulani ambalo wewe huwezi kulifahamu. Sijui kama umewahi kuelewa kwamba kuna wakati kwenye maisha yako ulitamani kupata kitu fulani, halafu kitu kingine kikatokea, halafu baadaye akili yako inajiuliza mara mbili mbili, hivi kama ningekuwa nimekipata kile kitu ambacho nilikuwa nakitaka, pengine nisingekipata hiki ambacho nimekipata leo, au labda ningekuwa nimeambatana na yule mtu au nimempata kama nilivyokuwa nataka, leo ningekuwa katika hali ya majuto. Mara nyingi sana ukomo wetu wa kuangalia mambo unaishia pale macho yetu yanapoona, lakini ukweli ni kwamba kuna vitu vingi sana viko nyuma ya pazia ambavyo vinapokataliwa kwetu, kumbe vinatuepusha na mambo mabaya kabisa katika maisha yetu. Kuna watu wengi sana ambao walipokataliwa walitafsiri kama vile Mungu amewaacha. Kuna watu wametafsiri kwamba pengine wao hawawezi kuwa bora katika maisha, au pengine hawawezi kufika mbali katika maisha yao kwenye kitu ambacho wanakitafuta. Lakini jambo la msingi ni wewe kuachana na mawazo kama hayo, na badala yake amini kwamba wakati mwingine unapokataliwa, tambua kwamba kuna kitu chema kabisa kimeandaliwa kwa ajili yako na unaepushwa na kitu kibaya ambacho kinataka kukutokea. Labda kama hujawahi kusikia mtu anasema, nilitamani sana kupata ile kazi, lakini nashukuru sana kwamba nilikosa, kwa sababu baada ya kukosa ndipo nikapata kazi nyingine bora zaidi kuliko hata ile niliyokuwa naihitaji. Hii inaweza kutokea hata katika mahusiano. Unaweza kuwa na mtu akakwambia, I say, ni bora nimekataliwa na yule mtu kwa sababu baadaye nilikuja kupata mtu sahihi zaidi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwa wewe kubadili mtizamo wako kuhusu rejection, kwa sababu wakati mwingine unapokataliwa si tu kwa sababu unakataliwa, ila ni kwa sababu kuna kitu unaepushwa nacho ambacho la sivyo kinaweza kukuletea madhara makubwa sana. Jambo la pili na la msingi sana unalotakiwa kuzingatia unapokataliwa ni kutambua kwamba bado watu hawajatambua ulichonacho. Ndiyo, wakati mwingine watu wanakukataa sio kwa sababu hauna thamani, ila ni kwa sababu thamani ulionayo bado hawajaiona. Kama tu ukichukua dhahabu ukaenda kuitupa kwenye zizi la ng'ombe, wataikanyaga kwenye haja yao iliyo chini na itaonekana kama vile si kitu, lakini mtu ambaye anaifahamu dhahabu akiiona hatojali kama ipo kwenye haja kubwa ya ng'ombe, ataichukua, ataisafisha. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anakukataa kwa sababu bado hajajua thamani yako na hakuna haja ya kumlaumu. Tatizo sio kwa sababu wewe hauna thamani, ila issue ni kwamba yeye ndio hajajua thamani yako. Na kumbuka, Sio kila asiyeona thamani yako basi inamaanisha wewe hauna thamani. Inawezekana kabisa mtu uliye naye katika mahusiano bado hajajua thamani yako. Inawezekana kabisa hata watu wanaokuzunguka, labda rafiki zako, ndugu zako au wazazi wako, bado hawajajua thamani yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sio kujiona huna thamani, unachotakiwa ni kuendelea kufanya zaidi ili thamani yako iwe kubwa zaidi kuliko sasa hivi na ionekane kwa uwazi zaidi kuliko ambavyo ingeweza kuonekana hapo kabla. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulizingatia unapokataliwa ni kuamini kwamba rejection inapotokea inakuwa inakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Mara nyingi sana tunapokutana na hali ya kukataliwa, kitu kimojawapo ambacho ni cha kawaida sana kukipata ni kupata muda wa kutafakari na kujiuliza maswali na kujioji. Ni kweli kabisa lazima upate muda wa peke yako na kujiuliza maswali, hivi kwa nini nimekataliwa? Kwa sababu unakuwa na hali fulani ya kuhuzunika. Kwa hiyo rejection huwa inatufanya tukae chini na kuanza kutafakari kuhusu maisha yetu na kupanga mambo mbalimbali kuhusu maisha yetu, na mara nyingi imetusababisha tu na maamuzi sahihi wakati mwingine. Kwa hiyo kuna wakati tunasema maisha yakiendelea tu hivi hivi, hujawahi kupata misukosuko ya aina yoyote au kukataliwa mahali fulani, unaweza usijue thamani ya wewe kukaa chini na kutafakari. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanapotokea yanatupa mwelekeo fulani wa maisha ambao unaweza kuwa ni mpya kabisa. Kuna watu ambao wameshawahi kukataliwa katika kazi au na bosi wao, lakini baada ya kukataliwa wakaenda kuanzisha kitu chao. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinaweza kutokea katika maisha yako, na unachotakiwa kujua ni kwamba kila wakati unapokutana na hali ya kukataliwa, jiulize, inawezekana ninakataliwa ili nitengeneze mwelekeo mpya wa maisha yangu au ili nifanye maamuzi sahihi kuhusiana na maisha yangu. Kwa hiyo usiangalie tu kukataliwa kwako ili ujiulize, kukataliwa huku kuna tafsiri gani katika maisha yangu? Inawezekana kabisa leo unapitia kukataliwa ili ikusaidie kufanya maamuzi sahihi ambayo umekuwa ukiyaogopa kuyafanya, au labda umekuwa ukihofia kuyafanya, au hata kuona hayana thamani kuyachukua. Utapoanza kuyafanyia kazi leo, yatachukua sura mpya katika maisha yako. Jambo la nne unatakiwa kulizingatia unapokataliwa ni kuendelea kunoa kipaji chako. Inawezekana unakataliwa kwa sababu bado kipaji chako kiko ghafi sana. Unajua watu wana utamaduni wa kukataa kipaji ambacho kiko ghafi, wanataka kitu ambacho kimenolewa. Kwa hiyo wakati mwingine wanakukataa sio kwa sababu hauna kipaji au ujuzi, lakini ujuzi wako bado ni wa level ya chini sana. Kwa hiyo unapokataliwa inakuwa ni message kwako kwamba nenda endelea kunoa kipaji chako. Ukinoa zaidi kipaji chako, watu wataanza kuelewa au kujua zaidi na kukuhitaji. Kadri utakavyowekeza muda mwingi katika kunoa kipaji chako, watu wataanza kuelewa kwamba kumbe huyu mtu ni sahihi sana. Kwa hiyo mara ya kwanza watu wanaweza wasikuelewe kabisa, lakini baadaye utapoendelea kunoa kipaji chako, watu wataanza kukubali kitu unachokifanya. Kwa hiyo inawezekana leo unakataliwa kwenye mambo mengi sana. Inawezekana kuwa ofisini, nyumbani, kwenye biashara na hata marafiki na kadhalika. Lakini unaweza kuangalia kati ya haya mambo manne tuliyojaribu kuyaona ukayafanyia kazi na ikakusaidia ile hali yako ya kukataliwa, badala ya kuwa ni hali ya kukatisha tamaa, iwe ni hali ya kukujenga. Kitu kingine cha mwisho na cha msingi sana unatakiwa kukiweka akilini na kukumbuka katika maisha yako ni kwamba the best revenge is massive success. Kisasi kizuri kabisa unachoweza kulipa katika maisha yako ni mafanikio ya hali ya juu. Yeyote anayekukataa leo, acha kubishana naye kwa maneno. Anayekwambia wewe huwezi, huna kipaji wala huna uwezo wa aina yoyote, achana naye, usibishane naye kwa maneno. Kisasi bora unachoweza kumpatia ni mafanikio yako katika unachokifanya kwa namna yoyote ile. Hali ya kukataliwa isikusababishie wewe kushindwa kutimiza malengo ulionayo kwenye maisha yako. Wewe unaizungumziaje tafakuri ya leo? Tuachie komenti yako chini ya video hii, au unaweza kutuandikia kupitia kiltvonline@gmail.com au bongodarasahuru@gmail.com. Usiache kutembelea tovuti yetu ya www.bongodarasahuru.tk.
ili uweze kujifunza mengi ya kuongeza maarifa kuelekea mafanikio ya kile ulichokipanga. Pia unaweza kutufuatilia kupitia application yetu mpya kabisa ya KiLMaster. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Google Play Store, kwenye search box utaandika KiLMaster na kusearch. Hapo itatokea application yetu ya KiLMaster. Ikishatokea utaipakua na kuinstall kwenye simu yako, na hapo utaweza kufuatilia mfululizo wa video zetu mwanzo mwisho. The KiLMaster Man of Vision, Hamza Ramadhani Riziki. Sina la ziada katika tafakuri ya leo, hadi wakati mwingine, na nikutakie utazamaji mwema wa video zetu zitakazofuatia.